Akizungumzia taarifa ya utekelezaji wa miaka 4 ya serikali ya awamu ya tano mbele ya waandishi wa habari jijini Dodoma, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka amesema kutokana na kupunguza hasara ndani ya shirika hilo, serikali imekuwa haipeleki ruzuku.
Kama nilivyoeleza, swala la hasara kwa kiasi kikubwa lilitokana na gharama kubwa za kufua umeme. Ndio maana umetaja hizo namba shilingi 500 kwa unit, hizo ni gharama za umeme wa mafuta. Hii sasa baada ya kuwa tunaachana sasa na huu umeme wa mafuta, swala zima la hasara limekwenda likipungua, na ndio maana sasa hata serikali iliweza kuacha kuleta ruzuku na bado shirika likawa linapiga hatua.
Aidha, Dr. Mwinuka amesema kutokana na ujenzi unaoendelea wa reli ya mwendokasi, TANESCO wanajenga umeme wa kilowati 220 kwa ajili ya kuendesha treni hiyo.
Vile mnafahamu kuna treni ya mwendokasi ambayo inajengwa kutoka Dar es Salaam kupita Morogoro, ambayo najua itakwenda mpaka Mwanza na Kigoma. Sasa sisi tunajenga njia ya kilovolt 220 ambayo itakuwa inalisha sasa umeme kwenye treni ya mwendokasi. Kwa hiyo kwenye hatua ya kwanza tunajenga kutoka Dar es Salaam pale Kinyerezi mpaka Kingolwira Morogoro. Tutajenga njia ya kilovolt 220, urefu wa kilomita 160 na gharama ni shilingi bilioni 76.23. Mkandarasi yupo kazini.
Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.